Iko makosa tumefanya? Tuchangishe tusichangishe? Tuendelee, tutoe ama tusitoe?
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel upande wa Bungoma County. Kimani Ichung'wah, the majority leader of the National Parliament, anapokea kivumbi. Kitu ya kwanza kabla usikize jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah anakuwa harassed by angry residents and Gen Zs, because huyu jamaa during Speaker Wetangula's mother burial ceremony, huyu jamaa aliattack Governor Natembeya, alimuattack completely. And watu walikuwa na machungu na yeye. And this time round amerejea Bungoma County kwa miradi ambazo inasemekana kwamba ukiangalia hiyo bani imeandikwa Mama Mboga Kimilili constituency, na hii ndio group ilikuwa iattend pale. Hao ndio viongozi: Ichung'wah, Farouk Kibet, Didmus Barasa, Ken Lusaka, Oscar Sudi and Mutuse. Unaona watu wangu, hii ndio kikosi. So Mutuse and Kimani Ichung'wah ndo wako ndani ya hii video, wamekuwa harassed wakati ambapo walikuwa wanazungumza. Mambo yamechemka watu wangu. So place imefikia, hawa majamaa wameanza kurealize ya kwamba even Bungoma ngome ya William Ruto imeenda. And Wetangula yuko pale, Mudavadi yuko pale, watu wa Western wako ndani ya serikali. And hawa majamaa wameanza kuonyesha dalili kwamba tumewatoka. Kani pesa, toeni pesa na mchomoke. Mambo yalichemka pale. So kitu ya kwanza ni show like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile mames guys mnaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukuonekania na kutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, hawa majamaa wameshindwa kazi. Saizi ni kuzunguka na pesa, na nimekuambia hawa majamaa saizi wanajaribu kutafuta support kila mahali kutumia tu do. So hawa majamaa wameingia pale, and I want you to listen to Kimani Ichung'wah speech. Na ndio utakuja kurealize kwamba William Ruto amekosa support ya watu wa Bungoma County. Nilikwambia Rigathi Gachagua na plan kuja upande wa Bungoma Western Region. Sikiza.
Iko makosa tumefanya? Tuchangishe tusichangishe? Tuendelee, tutoe ama tusitoe? Unajua mkisema turudi naye, mimi nitarudi na yangu Kikuyu, nisaidie wachuuzi wa Kikuyu, nitolee hapa, tusaidiane na huyu Didmus. Didmus ni kazi wakiwa na gavana. Sasa nyinyi mtafuata Eunice ama mtafuata gavana na Didmus? Ati mtafuata nani? Huyu Didmus mwenye kujenga shule kama hii, mwenye anatafuta kiti ya gavana. Na mimi naona akifanya kazi kama hii, huyu hata ya gavana ni kidogo. Lakini hii ya gavana mtaangalia yeye, mtachunga chunga yeye, si ni mtu wa bidii. So ndio tumesema sisi hatutaki kuingizwa kwa ile siasa mnaona wale wengine wakiingiza wananchi kwa siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu. Wakiona tumekuja Bungoma wanasema hatufai kuja Bungoma, ati mimi nimengekaa mlima Kenya sababu huko ndio iko mlima. Hata hapa nimeona mlima Elgon na mlima kama ile iko mlima Kenya. Kweli si kweli? Na mtu wa Bungoma ni Mkenya kama yule Mkenya ako mlima Kenya, ako Kisumu, ako Nairobi. Kweli si kweli? Ndio tumewaambia ile siasa wanafanya ya kujaribu kutugawanya sisi wa Kenya kwa misingi ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya uchochezi, siasa ya kupiganisha watu, siasa ya kusema watu wakichangiwa pesa iko makosa imefanyika. Sisi tunawaambia nyinyi tumieni pesa zenyu kusonga na magari sijui kutoka wapi kwenda wapi, mkichochea Wakenya, mkitishia Wakenya eti ya kuwa ile vita Wakenya waliona 2007, 2008, wakiwemo watu wa Bungoma wakaumia, wakapata maafa. Mtu anajiita kiongozi anataka atuambie ati ile maafa tuliona 2007, 2008 was a Christmas party. We are yet to see more bloodshed in 2027. We want to tell you, shame on you. Shame on you, because the people of Kenya will never ever again fight because of politics. They will never fight to advance the selfish interests of a few disgruntled, angry, hungry politicians like those we see on the roads, politicizing everything that we do, inciting Kenyans, provoking Kenyans to violence. We want to tell them Kenyans want a peaceful and progressive country. Na ndio tumesema ni vizuri vile governor sasa mambo yamejipanga. Jipanga. Tumeona Kenya iko group mbili sasa. Iko group ya watu wa kutembea juu ya magari na matusi na hasira na kuchochea watu na kutabiri mambo ya mauaji na vita Kenya, si ndio? Iko group ingine ambayo ni wa kuleta Wakenya pamoja pasipo kujali kabila, pasipo kujali dini, pasipo kujali vyama vya kisiasa. Tuzingatie mambo ya maendeleo ya mama mboga, ya mchuuzi mdogo mdogo, ya kijana wa bodaboda, ya Mkenya wa kawaida, na ustawi na kuboresha maisha ya Wakenya. Hiyo ndio timu mnaona hapa leo ikiongozwa na Didmus na gavana wetu. Nyinyi muko kwa timu ya matusi ama muko kwa timu ya maendeleo? Tukae na hii timu ya maendeleo. Ile ya matusi inaongezwa na yule mtu suti kombo wa kuchochea Wakenya. Na nasikia wakina Eugene Wamalwa wako hapo. Mtu mumesema nyinyi wenyewe watu ya Bungoma hakuna kitu mnaweza hesabu amewafanyia hapa. Sasa mnasema tutembee na Didmus na governor ama tutembee na Eunice? Tutembee na hawa, tujenge Kenya, tufanye empowerment. Hata ikikasirisha Eunice na yule mtu ya suti kombo, hata wakichochea Wakenya, tuwaambie Wakenya hawataki siasa ya uchochezi. We want to remain focused on what we promised you as a people of Kenya. We promised you that we will build modern markets. And when we build modern markets, we will have an economic empowerment program under the bottom-up economic transformation agenda that will empower ordinary Kenyans who have been small-scale business owners to become real stall and shop owners in the markets we are building. And that is where we are here today. Tukawaahidi, Rais akakuja hapa, nakumbuka tulikuja hapa, hata governor akatupikia breakfast hapa kwake. Tukakuja tukawaomba kura. Rais akawaahidi atawajengea manyumba ya kisasa. Mumeona hayo manyumba yakiendelea Kenya mzima, ambao hawangekuwa na nafasi ya kuwa wenye manyumba Nairobi. Homa Bay mmeona juzi wengine wamepata, Kisumu vile vile. Hivi karibuni rais anakuja kufungua na kuhandover manyumba za Bungoma County pia, ili hata watu wa Bungoma waishi kwa manyumba ya kifahari. Kweli si kweli? Hiyo manyumba, wenye wanaishi kwa manyumba ya ghorofa hata kuwa analima kwa hiyo nyumba ya ghorofa. Ukweli si kweli? Wewe kama mkulima ni wewe unalima kwa shamba. Wewe kama mama mboga unanunua ile chakula ya mkulima, unapeleka kwa soko ya kisasa, unaweka kwa stall yako, alafu mwenye ghorofa anashuka ghorofa anakuja kununua kwa mama mboga. That was the essence of the bottom up economic transformation agenda. Sasa naona wale wengi ambao hawajaelewa the interaction or the linkage, they have failed to appreciate the linkage of our huge infrastructural development projects in housing, in markets, with our economic empowerment program. Those are the people, because they do not understand, who are demonizing this program of empowering our people, ensure our border border traders, our hawkers have adequate capital to be able to run stalls and in the markets that we are building that will serve those who will own homes in the affordable housing projects. And that also connects with the road projects that are ongoing, which from this year, as the President promised, we are now embarking on a program to complete All the stalled road projects zikiwemo barabara za hapa Bungoma zenye zilikuwa zimekwama. Tuendelee na hiyo mpango ama tusimame? Tuendelee. So wale ambao hawaoni vile ujenzi wa soko unashikana na ujenzi wa manyumba, unashikana na ujenzi wa barabara, unashikana na mambo ya chakula ya subsidized fertilizer ili kuboresha kilimo, hao ndio hawaelewi economic empowerment ya wachuuzi wadogo inaambatana na hayo mambo yote. Ndio unawaona leo wanatembea huko kwa mabarabara, kazi yao ni kutusi William Ruto, kazi yao ni kutusi Didmus, ati amekuja kupanga wamama wa Bungoma, wa Kimilili, awakusanyie pesa. Na sisi tumesema hatutasita. Nyinyi mko na mapesa zenyu zile mlipora kwa maofisi ya serikali. Yule Suti Kombo, yule mkabila, yule mtu alifurushwa kwa ofisi kwa kushindwa na kazi. Kazi yake leo ni matusi, ni uchochezi, ni mambo ya kutabiri vifo na maafa ya Wakenya, akitabiri maovu sababu ako na hasira. Tunataka tuwaambie, wewe ukiwa kwa ofisi kubwa ulitumia pesa zenye ulikuwa napata kutajirisha wewe mwenyewe, bibi yako na watoto wako wawili. Wachana na sisi tukitumia pesa zetu kuboresha maisha ya mama wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, vile tuliwaahidi. Na isikuume sababu pesa sio yako na sio ya Dorcas. Hatukuja kuambia utoe ya Dorcas utupe, si ndio? Sisi tuendelee na hii kazi, wao waendelee na uchochezi. Umeona wamekosa plan, ati sasa mpaka wanaenda kupanga mbunge kama mimi ajiteke nyara, aende alale kwa lodging na mrembo, afanye ile mambo amefanya usiku mzima, sababu amechoka asubuhi, atoke aende alale kwa shamba ya kahawa, ati alafu aseme ameshikwa. Mambo tu ya uchochezi ya upuzi. Si wale ni watu wajinga jameni? Sisi tusonge na hii timu ya maendeleo. Bas, mimi nimekuja pia na sababu huyu Didmus ni rafiki yangu na ni mtu ya bidii, pia nimemletea shilingi 500,000 ya wamama wa hapa Kimilili na watu ya biashara. Tuendelee tusiendelee? Asante. Nikirudi huko Kikuyu niwaambie hapa Bungoma mko gangare, mko na Didmus, mko na gavana wetu, mko na William Ruto. Hebu nione salamu ya William Ruto, ya William Ruto. Mimi nikisikiza Eugene huko, oh, huyo Eunice, nikisikiza Eunice nasikia anasema ati one term. Mnamsikia? Nyinyi mko term ngapi ya William Ruto? Ati Bungoma mnasema ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? 10. Bila breaks. Kazi bila breaks. Hii ya empowerment iendelee bila breaks. Ya ujenzi wa masoko iendelee. Ya ujenzi wa barabara iendelee. Two term. 10 break. Kazi break. So nikiongea na rais jioni nimwambie watu wa Kamukuywa wamesema ni tu, ati mmesema ni, hebu.
Hizo ni shouts zilikuwa zinaendelea pale wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza. And mambo ya ama jamaa yote ni ku attack Rigathi Gachagua. Hakuna kitu ama jamaa wanafanya. Saizi ni ku destroy, saizi ni ku make sure wana attack Rigathi Gachagua, kuongea against them. Unaona watu wangu, ili Rigathi Gachagua asikuwe na usemi wakati ambapo wana kuja upande wa Western. But by doing that, hawa majamaa ndo wako ndani ya serikali, wanatumia do za serikali. And Kimani Ichung'wah umesikia akisema kwamba Rigathi Gachagua anatumia pesa kumobilize watu. Bado wanatumia pesa zao, na hao majamaa wanaharibu pesa, resources za Wakenya kumobilize, kutumia choppers, kutumia magari. Saizi kufika hapa majamaa wanatumia choppers wote, hakuna mtu amekuja na gari ya hapo. Unaona watu wangu. So Honorable Mutuse pia aliamua kuzungumza na pia akasomewa vibaya tena zaidi. Sikiza.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge ndugu yetu Kimani Ichung'wah, mbunge wa hapa Kimilili ndugu yetu Didmus Barasa, viongozi wote na kina mama wamefika hapa. God is good And all the time. Bwana asifiwe. Watu wa Kimilili, Bwana asifiwe. Hebu tusalimia hewa kidogo, tusalimia hewa kidogo. Nataka niongee kwa ufupi kwa sababu viongozi ambao wameongea mbele yangu wameongea mambo mengi na mazuri. Kwanza, kwa wale ambao labda hatujuani, mimi naitwa Mwengi Mutuse. Kwa wakati huu ni mbunge wa sehemu wakilishi bungeni ya Kibwezi West pande za Makueni huko Ukambani. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Didmus Barasa. Didmus Barasa nimempata pale bungeni na akanishika mkono tukakuwa marafiki. Juzi akaniambia kwamba leo ako na harambee ya kuchangia kina mama, ndio kina mama wetu wasonge mbele. Nikamwambia nitafika. Je, mmetukaribisha hapa kwenu? Mmetukaribisha hapa kwenu? Huko mahali nimetoka Kibwezi. Kuna watoto tunazaa tunawaita Mutua. Hapa nimeelezwa mkizaa mtoto ule wa mwisho last born mnamuita Mutua pia. Na pia nimeelezwa juzi kuna mama amejifungua hapa, akaona ile kazi tumefanya Kenya akaita mtoto wake Mutuse. Huyo mama nataka nitafutiwe yeye, nimpange pange vizuri huyo mtoto aende vizuri. Watu wa Bungoma oye! Watu wa Bungoma oye! Mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wengi ambao wanadharau hizi mambo ambazo tunafanya za empowerment. Lakini mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa leo ikigaua vikundi ya kina mama, labda kuna mama ako hapa mtoto wake hakuwa na fees ya kwenda shule, huyo mama atapata pesa imsaidie kusomesha mtoto wake. Kweli si kweli? Mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa leo, labda kuna mama ana biashara yake kidogo kidogo, hiyo pesa akipata itamsaidia kuinua biashara yake ndio aweze kusaidia familia yake. Kweli urongo? Mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa kina mama, kwa sababu ndio wanachunga boma, itakuwa ni pesa ya manufaa kubwa katika watu wetu wa hapa Kimilili. Lakini kuna wachache ambao ni matajiri, wachache ambao hawana shida, hawasikilii watu wetu ambao wana shida huruma. Tukifanya hizi kazi wanaanza kusema hatufai kusaidia kina mama. Je, tunafaa kusaidia kina mama ama hatufai kusaidia kina mama? Jambo la pili, hapo mbeleni mnakumbuka mwaka uliopita Rais William Ruto alikuja hapa akiwa na naibu wake wa wakati huo. Wakati huo naibu wake wa wakati huo alikuja hapa, nafikiri hapa kanisa kwa ndugu yetu Papa hapa Bungoma Town. Akasimama akasema ati amekasirikia rais sana, ako na hasira na rais kabisa kwa sababu ya kufanya Wetangula kuwa spika wa bunge. Akasema ako na hasira na rais kabisa kwa sababu ya kupatia watu wa Bungoma kazi katika serikali yake kama mawaziri na kama ma-PS. Akasema ati nyinyi watu wa Bungoma ndio kura mlipigia rais, lakini ile kura mlipigia rais, rais amewapatia kazi nyingi kushinda ile kura mlimpatia. Sasa huyu jamaa tukamwangalia, tukaona huyu jamaa atagawanya Kenya na ataleta vita katika Kenya. Ndio sisi tukajitolea pale bungeni tukiongozwa na Kimani Ichung'wah. Mnakumbuka nikapeleka mswada wa kusema kwamba huyu jamaa wa Sutikombo Rigathi Gachagua hafai kuwa naibu wa rais katika nchi yetu ya Kenya. Wakati huo tukamuondoa. Sasa yeye ni raia, hata chief, hata ule assistant chief wako hapa ni mkubwa kumshinda. Tumekuja hapa Bungoma kuwaeleza kwamba kuna vikundi viwili vya wanasiasa katika nchi yetu ya Kenya. Hao ni wetu pia wanakuja. Kuna wale ambao tumekuja hapa kusaidia kina mama, wale ambao tunataka stima iunganishwe kila mahali, wale ambao tunataka watu wetu wapate barabara, na kuna hao wanaongozwa na Wamunyoro ambao wanasema kwamba nyinyi watu wa Bungoma hamfai kupata maendeleo. Nyinyi watu wa Bungoma mtaenda na wale wanataka maendeleo ama mnataka kwenda na wale ambao wanasema hamfai kupata maendeleo? Halo, ile grupu ambayo inataka kuleta maendeleo Kenya, ile grupu ambayo inasema makabila yote ya Kenya ni sawa, ile grupu ambayo inasema kina mama wapate fedha ya kuwainua, hiyo grupu inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Halo, hebu nionyesheni vidole mbili jameni. Si nyinyi hapa mmezoea maneno ya vidole mbili? Vidole mbili inamaanisha tuta ya William, tuta ya William.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda, hata mimi nasindikisha kina mama na shilingi 100,000.
Sasa cheza yeye Ukambani hiyo, cheza kidogo hiyo.